Mashindano ya michuano ya kimataifa, Young Africans ameweza kumchinja mtu kuingia hatua ya makundi, mnyama pia naye ameweza kumchinja mtu kuingia makundi. Kiujumla general, kwanza kiufundi katika michezo yote miwili, namna ambavyo timu zetu zimefanya.
Yaani unajua kuna wakati kuna mambo ukiyafanya hauwezi kuonekana ndio mbora. Yaani sasa hivi ubora Simba na Yanga sio tena kuingia group stage. Wala ubora Simba na Yanga sio tena kufika robo finali sasa hivi. Sasa hivi ubora wa Simba na Yanga ni kutuletea mataji hapa nyumbani.
Ya Afrika.
Yes, ndio kilichobaki hicho. Simba hii mara ngapi inaingia group stage?
Sita.
Robo finali. Sasa hapo kuna ajabu.
Hamna ajabu.
Eh?
Hamna.
Hamna ajabu. Yaani viongozi wasije wakajifichia kwenye group stage, wakaja nao huo ni uandazimu. Yaani sasa hivi viongozi wa Simba na Yanga watakiwa hii robo finali, nusu finali, tena mfano kama hii alama aliyoweka Yanga kufika finali kombe la shirikisho. Simba hii ndo kabisa wasije, yani wasije anatakiwa ni wakafute ile alama. Kwa jinsi wao walivyokuwa wazoefu wa mashindano haya ya kimataifa. Watakiwa wakafute ile alama kwamba nyinyi mliingia finali, sisi tunachukua kabisa ile kombe.
Na Ricardo, ukitazama unaiona Simba
Nisikilize, unajua kuna wakati usiangalie upya wa timu. Tazama, unajua usiangalie upya wa wachezaji. Tazama ukubwa wa timu. Uko vizuri? Simba kilichomuingiza jana sio kikosi kizuri. Historia ya mashindano kwa Simba Sports Club. Ndio jana kilichomfanya Simba aingie hatua ya makundi. Historia yake ya mashindano Simba anakuwaje? Mbona sio umeona mpira wenyewe? Magoli yenyewe sio hivyo mchecheme tu. Tap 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 imo. Imo. Unaona? Yes. Au kuna nini? Mwalimu mwenyewe akasema kabisa kama bado timu yake bado. Kwa hiyo lakini club, kwa hiyo kuna wakati unabebwa kutokana na Historia ile club.
historia.
Ndio maana Liverpool sisi tulikaa miaka mingapi hatufiki Champions League. Tulivyorudi tumeingia finali. Na hapo hata timu hatuna hapo. Katika msimu wa Klopp kaingia finali hizo tatu za Champions League. Sababu gani? Ukubwa wa ye timu. Kwa hiyo ukubwa wa Simba Sports Club na alichokifanya kwenye mashindano ya Afrika ndio anachokiona hicho ambacho kimetoa majibu ya jana. Sasa ili tukuone wewe mbora sasa, yani sasa hivi Yanga, kwa sababu Yanga mfano mpaka nachanganya hapa kwa sababu msikitini. Yanga naye si anaingia robo finali, sio story. Kwa sababu yupo mwenzie huku kashafanya hayo. Si ndio? Yanga kwa nini alisogea faster kwenye linki ya ukubwa? Kwenye linki ya ukubwa. Kwa sababu alichokifanya Simba yeye alikifanya zaidi. Si ndio? Wakati Simba yeye anataka story ya nusu finali ya shirikisho na Champions League, Yanga aliingia mpaka finali. Tena kana kumpiga mtu kule nyuma. Yaani amekosa bingwa kwa kanuni tu. Sio kwa uwezo. Ndio maana Yanga haraka zaidi imeingia katika ukubwa. Ushafahamu mzuri? Sasa na Yanga naye huko ni Champions League hatuhitaji kwamba robo finali ndio Yanga kwamba kama ni Yanga giant. Tuone sasa wanatufanyia makubwa ambayo mwenzie hajawahi kufanya. Na ilipokuja kufanya mwenzie nusu finali kafika muda mrefu toka miaka 74 huko. Ndoto yake Simba Yanga afike nusu finali, afike na finali. Hapo ndo nasema kwamba sasa Yanga kweli, kwa sababu unafanya kitu ambacho mwenzio hajawahi kufanya. Lakini ukifanya ambacho mwenzio kafanya bado unakuwa una cha kumtambia mwenzio. Ndio maana ujiona Yanga ikamtambia Simba kwamba tumeingia group stage. Umeona? Sababu mwenzio ashafanya sana kwa vitu. Sawa mzuri. Na Simba naye ili sasa tuone kwamba uongozi umefanya kitu sahihi, umefanya usajili bora, umeunda timu. Lazima timu inayoundwa ionyeshe dalili ya kufanikiwa. Na dalili moja ya kufanikiwa, mashindano ya shirikisho jinsi yalivyo na timu zilizoona mimi kwa Simba hawastahili kuisha robo finali. Yaani ni finali kabisa.
Yaani kwa namna
Kwa timu nilivyoziona pale zilizopo pale. Maki pale kuna Berkane tu ndo wa maana.
Salatu wajibatu ala kulli muslimin.
Sawa Sheikh, najua.
Fadhila sheikh wangu.
55. Ni waini mimi nakuja kwa miguu.
Haya, asante sana.
Ni maruhusu ni waini. Maki msije kukosa jamaa kwa sababu yangu mimi. Mimi nitarudi na gari, nenda nikenge toka. Ushafahamu mzuri eh?
Kuna Aseki pale?
Ni kuna Aseki nimeona siku na Berkane, kuna yani una Zamalek.
Zamalek.
Wote Simba wakapiga hao. Yaani hakuna pale wa kusema tu kwamba Simba kuna timu kwamba kwa sababu wote tayari kwanza kuna wengine ipo na poti moja. Kwa hiyo wamegawanyika kwenye makundi.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mimi sijakuzoea hivyo. Kwa lugha nyepesi maana yake hawa ni Simba yupo kwenye yani tuseme vibonde vibonde.
Yaani Kwa timu zilizo na huku shirikisho, Simba wasije na excuse, wao tunaandaa timu. Wasije na hiyo. Yaani ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Tena itake sio yani mawili, afikie alipofikia Yanga ama azidi alipofikia Yanga.
Na maana akizidi alete ubingwa.
Ndio maana yake hivyo. Na sasa hivi kwa timu zetu jinsi zilivyofikia sasa hivi sio tena washiriki.
Kushindana.
Tumetoka kwenye level ya unajua mwanzo tulikuwa tunashiriki. Sasa hivi tupo kwenye level ya ushindani. Ukishakuwa mshindani kinachofuata ni nini? Bavest. Ni kuwa bingwa shehe. Kabla kuwa bingwa. Kwanza utaanza kushiriki, utakuwa mshiriki. Second, utakuwa mshindani. Third, sio tu ushindani tena, ni kuwa bingwa. Ukibaki katika hivyo ushindani shehe, utaisha ushindani, utarudi kule nyuma sasa. Kwa ili urudi nyuma unarudi na kitu. Ndio maana Al Ahly walipotea muda mrefu kwenye mashindano ya Afrika. Mara mwisho walichukua bingwa mwaka 2013 sikosei. Walichukua bingwa wakapotea muda mrefu kama miaka 5 6 hivi. Sababu gani? Walikuwa washindani wakawa mabingwa wakapotea. Lakini walipotea kwa nini? Tulikuwa ukisikia Al Ahly achana na Yanga wale unaogopa kwa sababu ya kile sio ushindani wao, lile taji lilochukua. Ndio kwa bwana Al Ahly hata kama wameoza Al Ahly. Kwa hiyo mpira ulivyo, ukibaki katika level ya ushindani, ukija ukishuka chini, watu hawakuogopi. Sababu huna historia yote. Utasema tu mimi nifika robo finali sasa, hiyo historia.
Bwana Ricardo, nataka tumgusie kidogo.
Historia kuchukua taji. Kwa hiyo sasa timu zetu hapa zilipofikia mpaka sasa hivi, walichokifanya juzi na jana, tunapongeza, wame maintain nafasi zao. Ila kinachotakikana sasa hivi ni historia, yani historia sasa hivi kwa hivi vilabu, historia ya hivi vilabu ni mtu kutuletea kombe la Afrika hapa, sio kuwa washindani katika mashindano, yani kutuletea kombe hapa la Afrika lolote lile watuletee hapa. Yani mtu wa kwanza nani ndio yeye, nani wa kwanza kuvisha nini, kufika nini?
Kaka Kenge.
Ndio tunataka huyo.
Sawa bwana Ricardo, nataka tumgusie kidogo Clatous Chota Chama. Pengine ni historia ambayo anajiwekea katika mashindano ya kimataifa.
Ana kuswali? Kwa tunaondoka wote, tunaondoka wote. Yes.
Bana, nataka tumgusie kidogo Clatous Chota Chama. Pengine ni anajiwekea katika mashindano ya kimataifa. Rekodi ameshaivunja ile ya kuwa na magoli mengi sana barani Afrika.
Anarudi nyuma huyo.
Pengine kipi ambacho namzungumzia ni performance ambayo ya kuwa mfungaji wa muda wote.
Rekodi ipi kaivunja? Bado hajavunja rekodi. Yeye ameingia katika ufungaji bora. Rekodi inaonyesha kuna watu wanaongoza pale juu. Ila yeye ni mchezaji ambaye yupo active. Yaani ambaye anayecheza. Kwa bahati nzuri wote ambao wanaongoza pale washafanyaje? Washamaliza. Ambaye yupo active ni Samatta ambaye hayupo hapa, yupo Ulaya. Kwa yeye kwa wale yani ameingia kwamba yani kwa nini anapaa? Kwa sababu yeye ni active. Kwa watu ambao bado wanacheza, yeye bado anacheza.
Anaendelea.
Kwa bado ana nafasi pia ya kuweza kuifikia hizo rekodi. Lakini ukiangalia si wanne si watano pale.
Wanne.
Wanne ambaye yuko sana Samatta 21 kwa 21.
Yes.
Alafu mtu kuna goli 33 sijui kuna Mputu sijui kuna Butrika, unaona wote na magoli yao mengi.
Kuna Treze Mputu, kuna Butrika, kuna Flavio Amado Angola.
Ambaye ana goli shilingi ngapi? 24 kitu kama hicho. Tunaona bwana. Kwa hiyo ani ana nafasi ya kufikia kuvunja rekodi, maana yake ikiwa yeye ndio wa kwanza, yeye hapo ndio kuvunja rekodi. Kuna kuvunja na kufikia. Kuvunja maana yake kuweka, yani kufikia ya mtu na kuweka yako. Hiyo umevunja. Kufikia maana yake mnakuwa level. Kwa mpaka sasa hivi kashamfikia bwana Samatta yeye. Kwa bado anamtafuta Flavio, amtafuta Butrika, nani Mputu, alafu aje amtafuta Butrika. Baada hapo yake yake. Hapo sasa hapo ndio kavunja sasa. Kwa hiyo na mimi sina shaka na uwezo wa Chama katika maisha yangu yote. Mimi ndio mtu ambaye Chama kutoka siku ya kwanza namuona, mchezaji ambaye kwanza nampenda Chama, ndio mtu ambaye kaja hapa kuwafundisha viongozi wetu walete professional wa namna gani. Leo hii kila namba 10 ni katika nchi mzuri, basi sababu ni Chama.
Yaani standard aliseti Chama.
Chama. Watu watakiwa waliheshimu hicho. Kila namba 10 kwenye nchi ni mzuri, basi standard amefanyaje? Aliweka Chama. Kwa Chama ni mchezaji ambaye anatakiwa aheshimiwe sana katika nchi hii. Sababu amekuja kututoa matongotongo. Zamani kabla Chama hapa tulitwa watu ajabu ajabu katika nchi hii. Vitu ajabu kuja katika nchi hii ambayo haijui hata mpira. Lakini toka aje Chama sasa hivi watu wamekuwa na hamu. Yaani mtu akimwona Chama, mfano kama Yanga, alikuwa mtu akimwona Chama hivi ana hamu naye na mtu kama Chama. Kama sio kumpata Chama basi awe na mtu kama, ndio maana leo hiyo kina Aziz Ki, wakina Pacome amekuja. Source ni Clatous Chama. Leo hii Simba mbona hawapo na Chama? Wanapita katika njia zile zile. Tafuta mtu ambaye awe kama Chama. Chama mzuri. Kwa ni mtu mwenye uwezo na si kama alibahatisha. Ni uwezo wake ndio unafanya hivi vitu kuanzia utimamu wake wa akili, Wenyewe anasema skills, footwork yake. Shona bwana, unajua watu wengi wanaamini kwamba mpira nguvu. Shehe, nguvu ya mpira ni akili tu. Ukishakuwa na footwork nzuri na akili, shehe hataje mtu awe kama nani. Sababu wewe kwa sababu lengo ni kumpiga chenga yule na yani mpira asiupate. Kwa akili ndio yenye maamuzi kwamba nifanye nini ili mpira asifanyaje? Asiupate.
Na hapo hapo kwenye hiyo ni ball technique, namna kuelewa kwamba mpira huu umekuja hivi ni ufanye hivi. Na kitu ambacho wewe wachezaji pamoja na baadhi ya wachambuzi, kwa sababu kuna watu wanaojua mpira na watu Kuna watu sisi tunacheza.
Wanacheza mpira. Hatujui mpira.
Wanaojua ni wale watu tunalipa kiingilio kwenda kuangalia kina Azizi kina Chama kama
Na hata wenyewe pia unaingia wanacheza tu mpira mule.
Do. Mule mule hizi klabu zetu kubwa.
Kujua mpira ni kitu cha extra, ndio maana unakuta Manchester City ile si bora ile, lakini asipopo Rodri Unaona mtihani shekhe.
Kwa hiyo vilabu vyetu hivi kuna watu wanacheza tu.
Arsenal ile si bora ile. Shekhe, kuna watu wanacheza mpira, kuna watu wanajua mpira. Shekhe, kujua mpira yani ni kitu kingine, yani hilo, yani mfano nakupa hii chukua moja hivi. Sisi wewe Muislamu?
Mimi nipo kote kote.
Sawa sawa. Nabii anasema Rabbi zidna ilman warzuqni fahman. Mwenyezi Mungu nijalie elimu na uniruzuku fahamu. Yaani Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Kumbe elimu kila mtu anayo, ila kuna ziada. Alafu ni ruzuku ufahamu. Kumbe ufahamu sio kila mtu anao. Ni jambo ambalo mpaka Mungu afanyaje?
Akupe.
Ndio mpira upo namna hiyo sasa. Yaani wote hapa tunacheza mpira. Ila kufahamu ule mpira sio kila mtu anakuwa nao. Ufahamu wa mpira. Ndio maana hata kwenye kueleza mpira sio kila mtu anakuwa anajaliwa hicho kitu. Hiyo ni jambo ambalo Mungu anakupa. Sasa wazungu wetu ndio maana wameanzisha hizi academy siku hizi. Siku hizi wazungu hawaangalii tena talent. Huko shamba wazungu. Si wazungu wanaangalia tu umbile na kutazama huyu anatufaa namba 6 huyu. Huyu atufaa striker huyu. Huyu atufaa center forward, atufaa kiungo huyu. Unakwenda kufundishwa elimu ya mpira. Sasa ndani ya kufundishwa ile elimu ya mpira ndio unakutana na mtu sasa anakuwa amejaliwa sasa kipaji, kwa anakuwa na elimu ya mpira afu na kipaji cha mpira. Baba wewe, mimi nakuja. Umefahamu vizuri hapo? Umefahamu vizuri hapo? Sasa sisi huku tupo kwenye vipaji. Hatujawekeza kwenye elimu ya
mpira.
Ndio maana tunapata wakati mgumu. Hata ule unavyoona ule Faisal, yaani anacheza kwa kipaji chake. Unavyoona Mudathir yule anacheza kwa kipaji chake. Siwe akupata elimu ya mpira. Kwa hiyo sasa kwa kuwa ana kipaji ndio anapata ile mambo ya extra anafanya. Ndio maana unaweza kumanga Fei, ukija kuona Pacome, una kama bana Fei na Pacome vipi una wewe huyo Pacome unamjua yeye? Kwa sababu ana kipaji ndani yake afu na elimu. Mambo mengine kabisa afanya, yani afanye huyu kipaji. Elimu pia ya kujua. Unajua moja ya elimu kujua kwamba mpira sasa hivi niko hapa. Basi kaonaje pale? Hii ni elimu. Sio kipaji peke yake, yani kaonaje ni elimu. Sababu elimu yako utaambiwa fungua macho, utaambiwa kabla hujapokea mpira unatakiwa shangalia. Hiyo elimu hiyo. Utaambiwa bana kipa akitoka punguza pressure. Yaani unapewa vitu vile ambavyo yani ndio fundishwa hivyo. Kwa hiyo ukiona kipaji sasa, kwa hiyo ukichukua yale mambo, kwa hiyo ukifanya unafanya kwenye zaidi. Sababu si una kipaji. Ndio maana mfano kama ile goli alifunga Chama juzi. Kwamba ule utulivu ule, ile ni elimu. Kwamba ukifika kwenye box tulia. Lakini ile chenga sasa, ile ndio kipaji sasa. Ile fendi tap. Sasa kile kipaji ndio maana imekuwa tamu zaidi.
Anajua kama namna kama anapiga kipa lazima.
Lakini ule utulivu wa mwanzo, ile ni elimu ile.
La jana lile
Sasa hii inanili sasa hiyo ile kucheza ile. Kucheza si unapiga tu mpira. Hata tu
Sasa unafikiria mabeki hapo wamejaa nyuma.
Si ndio kucheza? Sababu ushakuja hapa inabidi acha mimi elimu. Kuna vitu vikifanyika sema hii elimu na kipaji kimefanyika. Ile kibu jitihada ile. Nini kujitoa ile. Amejitoa kweli goli imepatikana. Kwa hiyo elimu bwana ni jambo. Kwa sasa sisi inatakiwa sasa hivi tuwekeze katika elimu. Ndio maana mpaka leo hii tunaamika hatuna wachezaji, sio kama hatuna wachezaji. Hatutaki kutengeneza wachezaji. Sasa hivi watu wanatengeneza wachezaji sasa hivi. System sasa hivi hairuhusu tena kuwa, yani hairuhusu kusubiri kipaji, sababu hakuna vipaji. Dunia ilivyo, dunia inaelekea ukingoni. Wanasema wenyewe watu wenye elimu zao, kila zama zikisogea na vitu bora vinaisha. Vitu bora vinaisha. Shamba mzuri, zamani mtu anaweza ukavaa kiatu miaka 4. Kiatu na sasa hivi unaweza ukavaa kiatu miaka 4. Bado unavyo vingi. Lakini kama kimoja kaka, Au mwezi mitatu tu kanunua kingine. Kwa kila zama zinavyosogea mbele na vitu bora vinafanyaje? Kwa hiyo sisi bado tupo kwenye mentality ya vipaji. Ndio maana tunapata tabu mpaka leo hii. Kumbe inatakiwa tutengeneze, tuandae vijana. Kuandaa hivi wazungu wanaangalia tu. Ndio maana kuna siku moja nakumbuka kwa mtu alikuja akasema bwana sisi tunataka tufungue academy. Kwa hiyo tunaita vijana tuangalie vipaji. Ule kocha akatuuliza, nyinyi mnataka kufungua academy au mnataka kuonyesha timu ya mpira? Timu ya mpira lazima utafute vipaji. Lakini academy mnatengeneza wa nini? Wachezaji.
Wachezaji.
Unaona tofauti hapo? Sasa leo Tanzania mtu akifungua academy anataka kusanya vipaji yani. Sio nzuri?
Ambao hiyo inakuwa ni kosa.
Tengeneza wachezaji. Kwa ndani ya kutengeneza pale ndio utakutana na vipaji sasa. Kwa katika watoto 300 washangaa wenye vipaji 50. Kwa hiyo kuona shuleni unaambua kuna shule ilikuwa ni shule ya wenye vipaji, nakumbuka. Kwa nafikiri walikuwa wanajua wakati wa nini wa kwanza, walikuwa wanajua baada ya kumaliza la saba kwamba hichi kipaji.
Vipaji maalum.
Si ndio? Ndio kwa nakusanywa sehemu moja. Lakini mwanzo ukujua kama una kipaji, lakini baada ya kuja sasa pale shuleni ndio tukagawanyika kwamba huyu kipaji huwa anaomba Mungu. Shamba mzuri, kwa hiyo mpira upo namna hiyo. Kusanya kutokana na angalia kama huyu umbile lake atanisaidia kwa striker, huyu atanisaidia kwa huyu sentafu, huyu kiungo, huyu kipa, huyu nini. Una watengeneza pale, unawapa vile vitu unawafundisha vile.
Unawashape wewe.
Sasa ndani ya kuwatengeneza pale unakutana kuna mwingine anakuwa na ziada. Kwamba labda ukipata mpira fenti hivi, rudi hapa, unamuelekeza. Sasa kwa kuwa ana ziada sasa, ana kipaji ndio anaongeza na dambu dambu mwingine wa kipaji. Mbona kafensi vizuri huyu? Kwa sababu ana kipaji ndani yake. Plus na nini na kutengenezwa. Sio mzuri kwamba huwa na kipaji kweli. Lakini sasa sijui mimi kwamba namba ngapi. Mara nyingi mtu akiwa mdogo ajue namba ngapi. Sasa ndio jinsi ulivyo, mtu akwambia sasa wewe stick cheza hapa. Kwa pale unatengeneza sasa pale. Wewe cheza hapa. Wewe cheza pale, wewe utakuwa pale. Sio mzuri eh?
Wewe unaomba Mungu unakimbia kimbia utakula full back.
Utakuwa fullback huko. Wewe jinsi ulivyo wewe utakuwa mkabaji. Nenda kakae Jangwani pale ukabe watu.
Shukrani sana bwana.
Asante sana kaka.